الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu wapendwa, nimetangulia kusoma aya Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema kwenye Qur'ani ya kwamba kuntum khaira umma, mmekuwa umma bora nyinyi. Mola Subhanahu wa Ta'ala yautukuza umma hunu kwa kusema ya kwamba mmekuwa ni umma bora nyinyi. Ummatu Muhammad ni umma ambao kwamba ni wa mwisho, lakini ndiyo umma wa kwanza kuingia peponi. Ummatu Muhammad ndiyo umma ambao kwamba umepewa umri mdogo sana. Wako umma ambao kwamba walikuwa wakiishi miaka 300, miaka 400, miaka 900. Hata ukizisoma historia za mitume waliotangulia utaambiwa mtume huyu aliishi miaka 300, huyu aliishi miaka 100 na. Lakini ummatu Muhammad mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameishi miaka 63. Akasema Mtume kwamba a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa ummati wangu ni kati ya miaka 60 mpaka 70. Wa qalilun man yujawizuna dhalik, asema wachache sana ambao kwamba hupita 70 wakaenda mbele, wachache sana, lakini wengi wao ni hapo hapo 60 70s umetangulia mbele za haki. Lakini pamoja na udogo wa umri wanaoishi ummatu Muhammad, pamoja na maumbile yao yalivyokuwa ni madogo ummatu Muhammad, pamoja na uchache wa umri wao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umma hunu akaufanya ndiyo umma bora kuliko umma wote waliotangulia. Ubora hunu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameuboresha ummatu Muhammad nao, Si ubora wa kazi kwamba labda ummatu Muhammad watakuja watakuwa ni wachapakazi kuliko umma waliotangulia, au ubora hunu si ubora wa kwamba watakuwa ni wazuri sana wao kimaumbile, bali Mola Subhanahu wa Ta'ala ule ubora ambao kwamba ametuboresha nao akasema ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ubora wa ummatu Muhammad ni kwamba wana sifa ya kuamrishana mema na kukatazana maovu. Hii ndiyo daraja ambayo kwamba imefanya ummatu Muhammad wakawa bora kuliko umma wengine. Na kwa muda huu ambao kwamba tuko nao, ndugu zangu Waislamu, tutaka tuzungumze machache ambayo kwamba yafungamana na al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, kujipamba na sifa ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Leo sisi hujidanganya ya kwamba kazi hii ya kuamrishana mema na kukataza maovu ni kazi ya maustadhi na mashekhe, bali kila mmoja analo jukumu la kumkataza mwenzake maovu na kumwamrisha mema. Baba ana jukumu ndani ya nyumba kuamrisha watoto wake na mkewe wafanye mazuri, waache mabaya. Kiongozi ana haki ya kuamrisha anaowaongoza katika kutenda mema na kujikataza na mabaya. Kwa hiyo kila mwenye cheo katika cheo chake ana haki ya kuweza kuamrisha mema na kukataza mabaya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapiga mfano katika sifa kama hii, akasema mathalul qaimi ala hududillah, mfano wa yule mwenye kusimama katika mipaka ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, yule mwenye kufuata akajiepusha na kila haramu, akafuata kila halali, amesimama katika ile mipaka ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walwaqi'i fihi, na yule mwenye kutuka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekuwekea hapa usipite ukapita. Sasa Mtume apiga mfano asema, mfano yule ambaye kwamba amesimama mahali ameambiwa hapa usipite, hakupita, na mfano yule ambaye kwamba aliambiwa hapa usivuke akavuka. Kamathali qaumi, Mtume asema ni kama mfano wa watu ambao kwamba istahamu ala safina, waliingia katika safina, safari, kapata dau lile jahazi kubwa au meli, mukaingia ndani ya meli kama ile au ndani ya jahazi kama lile. Asema Mtume katika kupiga mfano hunu ya kwamba fa asaba ba'dhuhum a'laha, baadhi ya wenye kusafiri katika ile meli wakapata tabaka la juu, wa ba'dhuhum asfalaha, na baadhi ya wengine wakapata tabaka la chini. Wale wakaingia juu, wale wakaingia chini. Mtume aeleza kwamba fakana alladhina min asfaliha, wakawa wale ambao kwamba wako chini, tabaka la chini la lile jahazi, idha staqau, wanapotaka kunwa maji, wanaposikia kiu wakahitajia maji, marru ala man fawqahum, wale walioko chini hupanda wakienda kule juu, wakawaambia wanzi wao tutekeeni maji. Wale kule juu wakashukisha ndoo za maji, wakatoa maji wakawapa wenzi wao. Faqalu, hawa chini wakakaa wakasema, lau anna kharaqna, muonaje lau tatoboa hapa sisi, baada ya kupanda kule juu kuambia wenzetu kwamba hebu jamani tutekeeni maji. Sasa hiyo pita pita wakaanza kusema muonaje tutoboe, walam nu'dhi man fawqana, ili tusiwaudhi waliokuwa juu, manake twenda kila mara, huyu akisikia kiu ameenda, huyu akisikia kiu ameenda. Sasa muonaje ifikie mahali iwe sisi huku chini tutoboe ili tupate maji kwa karibu, tuwate kuwaudhi wale walioko juu na kwenda kuambia tutaka maji kila wakati. Mtume apiga mfano asema, fa in yatrukuhum, hawa huku juu endapo watawaata wale walioko chini wakatoboa ile tundu watakayo ili wapate maji kwa haraka, wama aradu, na kile wanachokitaka, halaku jamia, wataangamia wote. Lau hawa juu watawaata wale watu wa chini kwa lengo la kwamba si tumeamua sisi tutoboe tundu, basi wakaata wale wakatoboa, Mtume asema wataangamia wote. Wa in akhadhu ala aidihim, lakini wakitwaa kwa mikono yao kuwakataza kwamba wasitoboe kule chini, najau wa najau jamia, wataokoka wale wa chini na wataokoka wa juu pia kwa pamoja wote. Sasa huu ndio mfano wa kukataza mema, wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Endapo tutakuwa katika hali sisi tuseme wale tuwaate wafanye yao, maovu yao yatawapata wao, na wale wema nao waseme mema yetu yatatupata sisi, tuendelee na mema yetu. Katika kuokoka, ikiwa ni mema wataokoka wote, na ikiwa ni katika kuangamia wataangamia wote. Mtume atupigia huu mfano ni kana kwamba yuatuambia hatufai sisi tunapomuona mwenzetu yuwafanya uovu tuseme yale yake ni maisha yake yale. Hapana, kwa sababu endapo adhabu itashuka kwa kuangamizwa waovu, itatanganya mwema na muovu. Idha jaa aladhabu yaumu saliha watalih, siku zote adhabu ikishuka mahali humkusanya mwema na humkusanya na muovu. Kisha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio kila mmoja atafufuliwa kwa matendo yake, lakini wakati adhabu imeshuka itamshika kila mmoja. Ndio mfano wa kusafiri na jahazi, wa juu na wa chini. Wa chini wakataka kutoboa kupata maji kwa haraka, endapo wa juu watawaambia waateni shughuli zao, jahazi litazama lote na wote wataghariki. Lakini endapo watawakataza wote wataokoka na wote watakuwa katika salama. Huu ni mfano Mtume alayhi salatu wassalam atupigia katika kutuhimiza na kutuonesha umuhimu wa kuamrishana mema na kukatazana maovu. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi akieleza habari za umma waliotangulia, asema inna awwala ma dakhala an-naqsu ala bani Israil, jambo la kwanza ambalo kwamba liliingia upungufu kwa Banu Israil, wale wana wa Israil ambao kwamba Israil Nabii Yaqub watoto wake ndio Banu Israil, kile kizazi kile. Mtume asema jambo la kwanza ambalo kwamba lilitia upungufu kwa Bani Israil, kana ar-rajulu yalqa ar-rajul, kana ar-rajulu yalqa ar-rajula, ilikuwa mtu yakutana na mtu, wakutana watu wawili, fayaqulu, mmoja humwambia mwenzake, ya hadha, ewe huyu, ewe mtu, ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu, wada ma tasna, na uwate yale ambayo kwamba wayafanya, fa innahu la yahillu lak, kwa sababu haya si halali kwako. Angalia Mtume aeleza habari za watu wa nyuma, Banu Israila, kilichowaingiza wao kwenye upungufu. Jambo la kwanza ni kwamba ilikuwa mtu akimkuta mwenzake yomwambia, bwana, hata hili ufanyalo, kwa sababu si halali kwako kulifanya. Thumma yalqahu min alghadi, kisha Mtume asema siku ya pili, kesho yake atamkuta tena yule alokuwa yuwafanya lile alokuwa alifanya jana. Fala yamna'uhu, asimkataze. Jana sishamwambia na leo tena ameregelea, akamwacha. Fala yamna'uhu dhalika, asimkataze ile jambo ambalo kwamba amemkuta nalo jana akamkataza. An yakuna akila, sababu ni kwamba yuwala naye, washariba, yuwakaa naye kunwa naye vinywaji, wa qaida, na ni mtu anaokaa pamoja, ni sahiba wake. Kwa hiyo jana nilikuwa nishamwambia mimi kwamba hili jambo la haramu usilifanye. Siku ya pili alipomkuta sahiba yake yuwafanya tena, hakumwambia, hakumkataza, sababu sahiba wangu labda nitamuudhi nikimwambia hili jambo. Falamma fa'alu dhalik, Mtume atueleza ya kwamba hawa Banu Israili walipokuja kulifanya hilo, daraba Allahu quluba ba'dihim ba'dha, Mwenyezi Mungu akazipiga nyoyo za baadhi yao kwa wengine. Thumma qaraa, kisha Mtume akawasomea masahaba aya akiwaambia, lu'ina alladhina kafaru, walilaaniwa wale ambao kwamba wamekufuru, min bani Israil, kutokamana na kizazi cha Banu Israil, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, kwa ulimi wa Saidina Daud na ulimi wa Saidina Isa ibn Maryam, wote waliwalaani kaumu zao. Dhalika bima asaw, hilo ni kwa sababu waliasi wao, wakanu ya'tadun, na walikuwa wakivuka mipaka. Kisha akasema kanu, hawa watu walikuwa La yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani maovu wafanyayo. Labisa ma kanu yafalun, ni uovu ulioje yale waliokuwa wakiyafanya wao. Sa Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ya kwamba jambo lililotia upungufu katika Banu Israila ilikuwa ni mtu amuona mwenzake afanya ovu, leo atamwambia, siku ya pili akimkuta tena afanya lile lile, hujiambia kwamba nishamwambia jana. Mbali na kwamba nishamwambia jana, msaiba wangu, rafiki yangu, twala pamoja, twanywa pamoja, twakaa pamoja, nishamwambia. Ikawa yomuacha mwenzake kwa fikra ya kwamba nilimwambia jana na juzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaziteremsha laana kwa ndimi za mitume wao. Kwa kosa gani? Kanu la yatanahawna, walikuwa hawakatazani an munkarin faaluhu, kwa ule uovu waliokuwa wakiwafanya walikuwa hawakatazani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalaani kaumu hizo kwa ndimi za mitume wao. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu yosema kwenye Qur'ani akiwasifu waumini, walmu'minuna walmu'minatu, waumini wa kiume na waumini wa kike, baadhuhum, baadhi yao kwa baadhi nyingine, auliyau ba'd, ni marafiki. Waumini wa kike na wa kiume, waume na wa kike, wote ni marafiki, wote ni wenza wa wenzao. Lakini urafiki wao na uwenza wao uko wapi? Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, urafiki wao unakuja katika kuamrishana mema na kukatazana maovu. Yani, ili mimi niwe rafiki yako wa kikweli, basi ninapokuona na ovu nikwambie, ndugu yangu, hili ni ovu, usilifanye. Na mimi ili niwe na undugu wa kikweli kwako, ni wakati ninapokuona na jema nikutilie nguvu katika kuliendeleza lile jema ulifanyalo. Huo ndio undugu ambao Qur'ani yatuhimiza tuwe nao. Ndio utaona Mtume alayhi salatu wassalam katika kuhimiza hili akasema, la yashabuka illa mu'min, asisuhubiane na wewe isipokuwa mu'min mwenzako, kwa sababu mutaambiana ya kheri, mutakumbushana mazuri. Endapo utakaa na asokuwa na iman, hata kuamrisha mema wala hata kukataza maovu, atakuwa hata ufanye akiamini ya kwamba ni maisha yake. Na ndio leo kauli ambayo kwamba kila mmoja yuko na maisha yake bwana, ameamua kwa vile. La, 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 la. Kwa sababu waliolaaniwa kabla yetu walilaaniwa kwa kauli hiyo kwamba nilimwambia jana, nilimwambia juzi, jua jua anachokifanya, ni mtu mzima, ana akili zake. Hizi kauli ndizo ambazo kwamba ziliwafikisha waliolaaniwa mpaka wengine wakageuzwa wanyama. Wale kaumu ya Saidina Isa alayhi salam waligeuzwa wakawa tumbili na manyani. Kunu qiradatan khasiin, kuweni manyani. Wakawa ni nyani kwa sababu ya kosa la kwamba walikuwa hawakatazani, bali walikuwa mtu akifanya uovu mwingine yamsupport mwenzake kwenye ule uovu afanyao. Saidina Nuh alayhi salam amekaa na kaumu zake katika da'wa miaka 950, amepata watu 70 peke yake. Sasa fanya hesabu, kwa kila mwaka alikuwa akipata watu wangapi? Au kwa kila baada ya umri gani alikuwa akipata mtu mmoja? Kaumu ya Saidina Nuh wamekaa na Saidina Nuh na akawa wanaedhewa. Kila wanavyoedhewa, kizazi kinachokuja chapokezwa uovu. Mzazi kabla kufa kwake yuamwambia mtoto wake na kizazi chake kwamba nyinyi, huyu Nuhu msimsikize, hana maana, akili zake si mzuri. Sasa baba yuampa usia mwanawe, na mwana naye atakuja mpa usia mjukuu, na hivyo hivyo ikawa kizazi chaendelezana kupeana uovu na kurithishana uovu. Saidina Nuhu alipokuja kuchoka na akaona kwamba kaumu zake hawaelewi wala hawasikii, akasema niko Mwenyezi Mungu, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin diyara, Mwenyezi Mungu usiate hata nyumba, achilia wao, hata nyumba zao pia usiziache, wao waangamize na nyumba zao pia ziangamizilie mbali. Kisha Saidina Nuh akawa kama amfundisha Mwenyezi Mungu au yamkumbusha Mwenyezi Mungu au yamwambia Mwenyezi Mungu, innaka intadharhum, Mwenyezi Mungu ukiwaacha hawa, yudhillu ibadak, kwanza watawapoteza waja wako, kwa sababu kila kizazi hupokeza na uovu. Wala yalidu illa fajiran kafara, wala hawazai ila waovu. Kwa sababu kuna kitu ndugu zangu katika maisha ama katika usomi, kuna mtu kuzaliwa ni muovu akabadilika akawa mwema. Kuna mtu akazaliwa ni mwema akabadilika akawa muovu.
Kuna mtu akawa mwema mwanzo, katikati akawa muovu, mwisho akawa mwema. Hii ni hali kila mmoja aweza kuipitia, na kila mmoja ana historia yake kwenye maisha yake. Lakini kuna vitu vingine watu hurithishwa. Baba akiwa dereva, ni haraka sana mtoto wake pia kuwa dereva, kwa sababu zile genetics zake, genes zake zimebeba ule udereva. Sasa zamuingia mtoto ni haraka sana, lau atakaa kwenye mazingira ya magari ni haraka kupeleka gari. Lau mama atakaa awe ni mlevi, basi lau mtoto wake atakaa kwenye mazingira ya ulevi ni haraka mtoto ule kuwa mlevi, kwa sababu tayari zile chembe chembe za ulevi ziko kwa mama. Ndio yule mshairi akasema, wakati gani mtoto atarajiwa kuongoka? Wakati amekunwa maziwa ya mama ambaye kwamba ana mapungufu. Wa hal yurja li atfalin kamalun idha irtada'u min thudayin naqisat, hivi kweli kwa tarajiwa kwa watoto kuwa wacha Mungu na wenye adabu wakati wamekunwa kutoka kwenye maziwa ya kina mama wala jimongokana wala jimiraa? Si rahisi. Sasa kuna vitu vingine mtu hupewa navyo tangu yuwazaliwa, tayari ashavibeba vile vichembe chembe za uchafu, chembe chembe za uovu ziko ndani ya mwili wake. Kwa hiyo lao atapata mazingira machafu ni haraka kuingia. Na mtu kama ana chembe chembe za wema akapata mazingira ya wema, ni haraka kuingia katika wema. Ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu alizihifadhi zile jinsi zake tangu Saidina Adam, hafidha alilahu karamatan li Muhammadin, Mwenyezi Mungu alitunga ile heshima ya Mtume alayhi salatu wassalam. Abaahu alamjada saunan lismihi, kwa ajili ya kumtukuza Mtume mpaka kile kizazi kilichokuwa chabeba uzao wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kilihifadhiwa. Saidina Nuhu alihifadhiwa kwa sababu ambeba kizazi cha Mtume alayhi salatu wassalam. Saidina Ismail akahifadhiwa na kisu cha babake kwa sababu alikuwa amebeba kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikafikia mahali mpaka babake Mtume ilikuwa achinjwe atolewe sadaka kwa mila za Kiarabu za wakati huo, akaepukana na kafara hiyo kwa sababu alikuwa amebeba kizazi cha Mtume alayhi salatu wassalam. Taraku sifaha, kile kizazi kilichombeba Mtume chote akikuabudu masanamu. Falam yusibhu aru min adama wa ila abihi wa ummihi, kutoka Saidina Adam, kila aliyebeba kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi ukamtia aibu Mtume, kwa sababu ukamwambia aweza mtu akawa ni mwema lakini babake ni muovu, aweza mtu akawa ni mwema lakini mamake ni mchawi. Kwa hiyo yeye ni mwema lakini utamtia aibu, wewe mwenyewe ustadhi lakini mamako mtawi, wewe mwenyewe ni mwema lakini babako ni kitu fulani. Mtume humpati mahali kwamba babake aliabudu sanamu au kizazi chake kilichobeba yeye kiliwahi kusujudia sanamu. Min Adama, kutoka Adam ifuatilie Ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, nenda mpaka kwa Adnan, ingia mpaka kwa Iram, nenda mpaka kwa Saidina Nuh, uende mpaka kwa Saidina Adam. Kizazi chake Mtume alayhi salatu wasalam kilihifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mara nyingine kuna watu hurithi ule uovu, ikawa ni ilmu alwiratha, anzaliwa tayari ni muovu, anzaliwa tayari ni mwema huyu. Kuna watu hawapelekwi madrasa wala hawapelekwi skuli, lakini akawa ni muongofu. Na kuna mtu atapelekwa madrasa hifadhi Qur'ani iwe imejaa kichwani mwake, lakini akawa ni mvutaji bangi hodari katika mtaa, kwa sababu tayari zile chembe chembe za uovu tangu wazaliwa ziko ndani ya kiwiliwili chake, akawa ni mwepesi pamoja na Qur'ani kuihifadhi kuingia katika uchafu. Basi walmu'minuna walmu'minat, waumini wa kiume na wa kike, ba'dhuhum awliya'u ba'd, wote wawili ni marafiki, ni wenye kusaidiana. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah, wanasimamisha sala, wa yu'tuna az-zakah, wanapeana zaka, wa yuti'una Allaha wa rasulahu, na wanamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ulaika sayarhamuhumullah, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasikitikia. Inna Allaha azizun hakim, hakika Mwenyezi Mungu ni mshindi mwingi wa hikma. Ndugu zangu, tuna haja sisi kubwa sana ya kutochoka katika kuamrishana mema. Isifikie mahali kwamba umemwedhea mwanao muda mrefu ukasema huyu mwana haongoki tena. Si mzazi wa kuisema hii kauli.
Ni wewe mzazi iwe utamwedhea mpaka dakika zako za mwisho. Habibu Najjar tutamsoma katika suratu Yasin, wajaa rajulun min aqsa almadina, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a. Alitoka mbali sana Habibu Najjar, anakuja mbio. Mitume wametumwa, idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma fa'azzazna bithalith, tuliwapeleka mitume wawili pale wakawakadhibisha wale watu, tukatilia nguvu na watatu pia bado akawa hasikizwi. Akaja Habibu Najjar, Mturuki yule, amekuja pale, lengo lake nini? Qala ya qaumi ittabi'u almursalin, hey, ndugu nyi wafuateni hawa mitumi. Ittabi'u man la yas'alukum ajra, mfuateni yule ambaye kwamba hataki malipo. Habibu Najjar amefanya da'wa wakati wa uhai wake mpaka wakati wa kifo chake bado yafanya da'wa. Baada ya kufa Ibn Najjar aambiwa qila dukhulil janna, ingia peponi. Ilikuwa yamtosha yeye, tayari ashaingia peponi. Asema nini? Ya laita qaumi ya'lamun, natamani jamaa zangu wajue mahali nilipo ili waache wanaoyafanya. Maanake wakishajua natija ile niloyafanya duniani, labda wataacha yale ambayo kwamba nilikuwa nikiwakataza wayaache. Kwa hiyo usichoke ndugu yangu Muislamu, katika kumwamrisha mtu usichoke, mwambie, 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 ifikie mahali iwe wewe lile jukumu lako la kumwambia umelitekeleza ala akmali wajhi, kwa sampuli iliyokamilika. Hidayatu tawfiq yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe uwe umetekeleza ile hidayatul bayani wal irshad, umembainishia, umempambanulia, umemuongoza, umemwedhea. Firaun, hakuna hata mmoja kati ya wazazi ambaye kwamba aweza muita mwanawe Firaun kwa sababu ya ile historia aliyokuwa nayo. Anajiita Mungu, amekadhibisha mitumi, amewatukana mitumi. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala alikuwa yamhitaji Firaun aongoke. Amwambia Musa, idhhaba ila Firaun, wewe na ndugu yako nendeni kwa Firaun Harun. Kisha ampandia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile methodology, wasail, njia za kwenda kumuongoza Firaun. Qula lahu qawlan layyina, nendeni mkamwambie maneno malaini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akaogopa ama akaingiwa na hofu, huenda akakumbuka, huenda akaogopa. Ilikuwa yatosha Firaun ashasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mola wenu wa juu, ilikuwa yatosha kuangamizwa. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala yotuletea picha ya kwamba hata ukimwona mtu amefikia katika kile cha juu katika kuasi, wewe bado usimdhanie uovu, dhania kwamba yule ataongoka endapo ataongozwa. Yule mwanachuoni alikuwa akifanya ibada kwa muda mrefu sana, mpaka akautoka mji akaenda akafanya ibada huko mashambani, amekaa kwa muda mrefu. Siku moja akawa afikiria, sema ngoja nende zangu sokoni, na soko liko mtaani. Ndani ya mtaa kuna bwana mmoja ni jambazi mkuu, hakuna madhambi yeye ashafanya dhambi lolote, yeye ndo kiongozi. Yule bwana yotoka zake misituni huko katika sehemu zake za ibada, yuweje zake mtaani angalau kutafuta tafuta vitu vya sokoni na vitu vya kununua, arudi zake vichakani. Huyu bwana jambazi naye atoka zake mtaani yuenda zake misituni. Wakaja wakapambana kwenye jihad muakis, huyu yuenda huyu arudi. Kwa mbali yule bwana mwanachuoni abid akamuona yule jambazi yule kule yuaja, akilini mwake akasema, oh, leo siku yangu mbaya, sifai kukutana na mtu kama huyu, mimi mwema kukutana na yule haiwezekani. Yule jambazi alipomuona yule mtu mwema, fikra zake zikamwambia, leo ni siku iliyokuwa na furaha kiasi gani, ni siku njema kiasi gani, mimi nakutana na mtu mwema kama huyu, wacha nikimbilie angalau nipate mkono wake ni ubusu, labda nitapata kheri. Angalau fikra zao. Huyu mtu mwema ajiona kwamba yeye ni mwema mpaka hawezi tanganyikana na waovu. Mtu muovu ajiona ampata nafasi ile kukutana na wema. Yule mwanachuoni au yule abid akafanya namna mpaka akamhepa yule bwana, akatafuta namna mpaka akamkosa. Akatumwa nabii wakati ule akamwambia, nenda akawaambia wale wawili, yule abid na yule jambazi, nenda wote kawaambie, maanake abid na asi, yule mwenye kuasi na mwenye kufanya ibada, nenda kawaambie wote an yastanifa, waanze upya, nimeignore amali zao, yule madhambi yake yote nimeyatupilia mbali, na ule ibada zake zote za miaka yote nimetupilia mbali, waanze upya. Kilichofikisha pale nini? Fikra zao. Yule aliona mimi ndio kuongoka, huyu alijua mimi ni mwongofu, siwezi kukutana wale, siwezi kukaa na yule.
Na leo ndio fikra ambazo kwamba wengi tuko nazo. Ukijiona umevaa kanzu, umependeza katika vazi la Kiislamu, huwezi kukaa na baadhi ya watu katika maisha yako. Wakati wa Imamu Abu Hanifa rahimahullah, kulikuwa na mlevi, huenda akalewa huko mtaani, kisha usiku mwingi watu wamelala, kila mmoja amepumua, amepumzika, ye huja akaanza kuimba madirishani, adhauni watarakuni, wamenitupa wameniacha, ndio wimbo wake, na huko ameshika tupa yake ya tembo yuaje zake nyumbani. Basi watu humsikia na kila mmoja hukerekwa na ile sauti yake. Abu Hanifa ni katika wanaomsikia kwa muda mrefu, ikawa hii hali hupita namna hii. Siku moja watu wamelala mpaka asubuhi, hawakusikia sauti yule bwana, hawakusikia adhauni wala tarakuni. Siku ya kwanza, ya pili, mpaka wiki tena imekwisha, hatusikii ile sauti ya yule bwana. Abu Hanifa akauliza. Tukimzungumzia Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, twamzungumzia mtu ambaye kwamba awwalu man dawwana kitaban fil fiqhi, mtu wa kwanza ambaye kwamba alitunga kitabu kiitwacho kitabu cha fiqhi. Kabla yake ilikuwa hakuna somo la fiqhi kwa hivi tunavyolisoma. Si kwamba kulikuwa hakuna fiqhi, fiqhi ilikuweko, lakini ilikuwa ndani ya vifua vya watu. Abu Hanifa akaitoa vifuani akaileta katika kitabu, akatunga namna hivi alivyotunga kwamba kitabu tahara, akaja kitabu sala na namna vilivyotungwa. Wanazuoni wa fiqhi wote waliokuja baada yake wamefuata mfumo alioweka Abu Hanifa katika kutunga fiqhi. Kwa hivyo mwanachuoni mkubwa sana. Tukiambiwa kwamba annasu iyalun fil fiqhi, kwamba watu ni watoto kwa Abu Hanifa katika fiqhi, watu wote hutafuta kwake. Abu Hanifa hakumsikia huyu mlevi. Baada ya wiki akiulizia, ambao vipi, ambao bwana nshikwa kojela korumande. Abu Hanifa akatoa mlemba wake, akatoa juba lake, akavaa, kitoka zake mbio mpaka rumande. Akifika yule askari wa rumande yamjua Abu Hanifa, akasimama, ayuha al-imam, mbona ukituita tukaja kwako, mbona umekuja huku? Akasema la, kuna sahibu yangu mmemshika nyinyi huku. Sahibu yako? Hapana. Yule askari akaenda zake kule rumande, labda akaona mtu mwenye kilemba kama Abu Hanifa, mwenye juba kama Abu Hanifa, akifika ona walevi na waizi. Karudi akamwambia Abu Hanifa, hapa hakuna. Akasema la, la, yuko sahibu yangu mmemshika nyinyi tangu juzi. Alipoingia amjua kwamba yule pale sahibu yangu. Njoo njoo. Sahibu yangu akashangaa, Abu Hanifa na huyu mlevi, akamshika mkono yuenda naye nje. Kisha wakati yuenda naye nje anamuuliza, hal adhanaka hal taraknaka, tumekuacha tumekutupa. Kuanzia pale yule bwana akaacha ulevi na akaingia katika njia ya sawa. Sasa mara nyingine ule muamala wako na walioasi waweza ukawa ni muamala ima wa kuwaendelezea katika maasi yao au wa kuwatoa katika maasi na kuwatia katika taa. Yaqulu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu yasema kwenye Qur'ani, ndugu zangu, waltakum minkum ummatun, na kuwe na kundi, kuwe na watu kwenu. Ni amri haswa, lazima kuwe na watu kati yetu. Kazi yao yad'una ila alkhairi, wanawalingania watu kuiendea khairi, wayamuruna bilma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wawe wanaamrisha mema na wanakataza maovu, wa ulaika humul muflihun, na hao ndio waliofaulu. Mwenyezi Mungu yuwataka haswa kuweko na watu, kazi yao, jukumu lao ni kuwalingania watu kuiendea kheri, ni kuwalingania watu kufanya mambo mazuri, ni kuwalingania watu kufuata njia ya sawa, ile ambayo kwamba tuisema katika kila swala, ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika ndia hiyo, ndia ambayo kwamba imeongoka yataka kulinganiwa kila wakati. Qur'ani inatuambia nini? Ud'u ila sabili rabbik, kuna ndia yatakikana watu wailinganie bilhikmati wal mau'izati alhasana. Tumia hikma, tumia mauidha mazuri, angalau yule unayemuongoza aingiwe na imani kuja. Yawezekana baada ya kuwa waita watu ukawa wakimbiza watu, baada ya kuwa watu waje ndio mwanzo waenda zao. Zile njia ambazo kwamba wazitumia. Mfalme aliota meno yake yote yameng'oka, kibogoyo. Akaita mfasiri wa ndoto, akamwambia, bwana, nimeota mimi meno yangu yote yameng'oka, hebu niambie maana hii ndoto nini? Akamwambia, watu wako wote watakufa kwenye familia wewe. Huyo ni laani. Akamwambia jamaa, uktuluhu, muweni. Yaani kabla kufa jamaa zangu kwenye familia yangu, acha anze yeye. Kafilia mbali. Akatafuta mfasiri wa pili wa ndoto, akaambiwa, bwana, mfalme ameota ndoto kule na wa kwanza ameenda akafasiri hivi, sasa wewe nawe waitwa ukafasiri. Akaenda akamwambia, vipi? Sasa mimi nimeota meno yangu yote yametoka, yaani nimeweka kibogoyo. Akasema, mfalme una maisha marefu sana, watoka wafa wewe hufi.
Yaani utaishi muda mrefu sana, utazika watu wengi, lakini wewe itakuwa umri wako bado upo. Tafsiri ni ile ile. Yule bwana anamwambia watu wako watakufa wote, yeye atabakia. Huyu amwambia utakuwa na umri mrefu, watu hata kama wafa wewe utakuwa una umri mrefu. Ni ile ile, lakini ni njia ulivyoipeleka. Sasa yule akafa, huyu akapewa zawadi. Utakuwa na umri, mtilieni zawadi katika mfuko wake. Sasa zile njia ambazo kwamba mtu wazitumia katika kumuita mtu, waweza ukawa baada ya kuwa wamuita, kumbe wamfukuza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, la yahqiranna ahadukum nafsahu, mmoja wenu asiidharau nafsi yake. Masahaba wamekaa wakashangaa, qalu, wakasema wa kaifa yahqiru nafsahu, vipi mtu atafikia mahali ajidharau nafsi yake? Yawezekana vipi? Mtume akaeleza akasema, qala an yara amra Allah, ni aone jambo la Mwenyezi Mungu, fihi maqalun, ndani yake kuna maneno yafaa kusemwa. Yaani ameona jambo lafaa kuambiwa kwamba jamani, msifanye au fanyeni hivi au rekebisheni. Ameona jambo la Mwenyezi Mungu, ni swala, ni zaka yafanywa, lakini haitekelezwi kisawa. Hapa nafaa niseme fulani fulani, hapa nafaa niseme hivi na hivi. Ameona jambo ndani yake kwafaa kusemwa, fala yaqulu bihi, asiseme. Fayalqa Allah tabaraka wa taala, kisha siku ya Kiyama akutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqad adaa dhalik, amepoteza lile, hakulifanya. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu amwambie, ma mana'ak, kitu gani kilichokuzuia ile siku ulipoona yale mambo kisha hukusema, kitu gani kimekuzuia? Fayaqulu, yule bwana Mwenyezi Mungu amwambie, khashyatan nasi, kwa sababu ya kuogopa watu, sikutaka niseme sababu nawaogopa watu. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu amwambie yule bwana amwambie, fa iyaya kuntu ahqqu an takhsha, mimi tu peke yangu ilikuwa nina haki ya kuogopa, sikuogopa watu. Sasa unapofikia mahali ukawa waogopa kusema haki kwa sababu ya kuogopa watu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haki zaidi ya kuogopwa kuliko kuogopa watu. Ndio tuambiwa wewe na Mwenyezi Mungu, kila mmoja kati yetu hapa atazungumza na Mwenyezi Mungu peke yake, biduni turjumani wala wasita. Hakuna mtu wakati na kati kwamba atakuja kugurisha maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu kumfikishia yeye na yagurishe kutoka kwake kumfikishia Mwenyezi Mungu. Atakuwa yeye na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala atamkumbusha mwanadamu, atamwambia atadhkuru yauma kadha wa kadha, waikumbuka siku fulani fulani, yauma an ghalaqta al-abwab, siku ambayo kwamba uliifunga milango wewe, wastahyaita an uyuni nnas, ukaona haya watu wasikuone wewe uyafanyayo, walam tastahi minni, lakini huku nionea haya mimi, lima ja'altani ahwana an-nadhirina ilaik, mbona ulinidharau ukaona nikiona mimi haina neno, lakini watu wakikuona ndo kuna neno. Sasa usifanye kitu kwa kuogopa watu, au usiate kitu kufanya kwa kuogopa watu. Fanya kitu kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, au acha kufanya kitu kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeona haki yafaa kusemwa, iseme, iwe itafurahisha au iwe itaudhi. Liyardha man yardha wa yaskhat man yaskhat, akasirike atakasirika, audhike atakaudhika, aridhia atakaridhia, lakini as long as umesema haki na umesema jambo la sawa, wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika salama. Lakini kwa binadamu hapa usiweke hofu wakati wajua haki kwamba hapa kwafaa kusemwa hivi, isipokuwa ikiwa kuna hatari ya kufa. Kiona hapa mimi nikisema nitauliwa, hapa mimi nikisema nitadhurika, ndio hapo waruhusika kuudhika na moyo. Mtume akasema, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, anaona tatizo, anaona uovu yoyote kati yenu na azuie tatizo hilo ama uovu huo kwa mkono wake. Maana kama waweza kuwachapa ni watoto au ni mtu waweza kumwingia afiani, mpige aache analofanya. Fa in lam yastati', ikiwa hawezi kufanya hivyo, fabilisanihi, atumie ulimi, zungumza naye yule ambaye kwamba muona afanya ovu. Ikiwa huwezi, fabiqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Asema ikiwa huwezi kwa mkono, huwezi kwa ulimi, basi kwa moyo wako, na huo ndio unyonge, udhaifu wa imani. Lakini angalau uwe utaudhika. Unajua kuna mtu kupata madhambi na hakufanya madhambi, na kuna mtu kupata thawabu na hakufanya mema. Aweza mtu akapata madhambi, ala sabili mithali, tumetoka hapa vijana, tumeenda zetu mpaka town, tukifika tunaona wanawake watembea uchi, maandamano, wanawake wako uchi watembea. Sisi tukaudhika tulipokwenda kule, ala sabili, kwa mfano yani, tukaudhika tulipokwenda kule, mambo gani ya kila mmoja akawa Ingawa hataudhika watu watakuwa ndio wainua simu kuweka ukumbusho. Tuliporudi huku tukaona vijana, tukamwambia hii jamaa, kulikuwa na maandamano leo, wanawake watembea uchi. Oh, ya right, ningekuweko. Ana madhambi huyu na hakuweko, kwa sababu alitamani angekuweko akaona shari, ana madhambi. Sisi tulikwenda kule tumeyaona, lakini kwa kuwa tuliudhika tuna madhambi. Huyu hakuenda, lakini kwa kuwa alitaka aweko ayaone, ana madhambi yeye, kwa ile nia yake. Tumeenda mahali si kuna jambo lafanywa, msikiti wajengwa au madrasa yajengwa, tukifika tunazo senti zetu, bwana, kuna kisima hapa, kuna hivi, kuna kheri fulani atakufanywa, tukazuia pesa. Shilingi 100 yangu hii nitoe kwa ajili ya token? Hapana, chande zangu. Tuliporudi mtaani tukamwona mtu kwamba bwana, tumepita mahali kwa tuko na madrasa ya jengo, kwa kuna mfuko mmoja wa simiti umepungua, hatukutoa. Akasema anatamani ningekuweko nikatoa 1000 yangu ikatumika. Huyu ana thawabu hata kama hakwenda. Zile fikra ambazo kwamba tuko nazo sisi katika kufanya taa na kufanya maasia. Mara nyingine aweza mtu asifanye maasia lakini akapata madhambi, na awezekana mtu asifanye taa lakini akapata thawabu. Nimalizie na hadithi moja ndugu zangu. Mtume alayhi salatu wasalam asema katika hadithi, fitnatu rajul, mitihani ya mwanamume au fitna za mwanamume, fi ahlihi wa malihi, katika jamaa zake na katika mali yake. Kila mmoja apitia mitihani yake katika utafutaji wa mali, katika familia, mke, watoto. Sasa Mtume asema hiyo mitihani katika familia yako, mitihani katika mali yako, wa nafsihi, pia na katika nafsi yako, wa waladihi, na watoto wake, wa jarihi, na majirani yake. Una mitihani ya jirani, una mitihani ya watoto, mitihani wa mke. Asema hiyo yote mitihani hiyo, Mtume asema yukaffiruha siyamu wassala, husameheka ama Mwenyezi Mungu humpa uweza wa kuhimili kwa funga zake na kwa swala zake, wasadaqa, na sadaqa zake, wal amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, na kuamrisha watu mema na kukataza watu maovu. Waweza ukamwona mtu ana wake watatu au wake wanne, hana kitu, maskini hoya haya, mshahara wake labda wewe ni credit kwako, lakini ukamshangaa kwamba wake zake wamenona, wantia mwili vizuri, na yeye hana stress. Ukamtafuta mahali alipo, kumbe yafanya da'wa tu, ni mtu wa tablighi, ile kwenda kwamba ameamrisha watu mema na akawakataza watu maovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuondoshea mitihani ya utafutaji wa riziki, akamwekea wepesi. Kweli mshahara shilingi 8,000, lakini Mwenyezi Mungu humpa riziki mpaka zikamzidia. Na ukamwona mtu ukiangalia ile payslip yake utashangaa wewe, 250,000 kwenda 300,000, lakini ana madeni kila upande. Nini? Swala hazimo, sadaka hana, akiona maasiya wale maisha yao wale, akiona mema angalau yahimize, nitafanya, hana moja la kheri afanyalo. Sasa Mtume asema mitihani ya watoto, mitihani ya wake, mitihani ya maisha, mitihani ya kila ambayo kwamba mtu yapitia, inayoondoa hiyo swala, saum, kuamrisha watu mema na kuwakataza watu maovu. Tujipambeni na hili ndugu zangu katika maisha yetu, kwa sababu kuna uwezekano katika kufanyia kazi hadithi moja au aya moja katika maisha yako ikawa na impact, ule uwezo wa kumtoa mtu katika ubatilifu kumtia katika taa, ikawa na nguvu sana. Ile hadithi yako moja uifanyiao kazi katika maisha yako. Balighu anni walau aya, tumesema fikizishieni kwa ajili yangu hata kama ni aya moja tu, fikizisha, peleka ujumbe. Yawezekana ile kuifanyia kazi hadithi moja au aya moja katika maisha yako ikawa na uwezo mkubwa wa kumvuta mtu kutoka kwenye ubatilifu akaingia katika taa. Usidharau, hata kama ni kupiga mswaki kila wakati wa swala, waweza ukamuathiri mtu pakubwa sana usafi wa mswaki wako ambao kwamba wafanya. Mmoja katika ulama ameshuka miji ya London, azunguka katika zile njia za London, alisilimisha mtu kwa ile walking style yake. Hajamwambia mtu funga, hajamwambia mtu acha hili fanya lile. Kule kutembea kwake, mama mmoja wa kizungu amekuja mbio, auliza huyu ni nani? Aelezwa huyu ni mtu fulani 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 fulani. Ehe, mbona hutembea hivi? Kwamba huyu hutembea kwa sababu Qur'ani imemwambia wala tamshi fil ardi maraha, usitembee kwa magogi ardhini, innaka lan tukhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, hii ardhi hutaipasua wala hutofikia urefu wa majabali. Afuata hilo, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Afuata mfumo huo. Mama yule asema nataka niwe kama yeye, akasilimishwa. Kule.
Kule kutembea kwake. Basi ndugu yangu Muislamu, chukua aya moja, chukua hadithi moja, fanyia kazi nayo katika maisha. Waweza ukawatia wengi katika Uislamu kwa kufanyia kazi neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala au la Mtume alayhi salatu wassalam. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا والسلام. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.